Ni mkongwe kwenye tasnia ya uigizaji anaitwa Dr. Cheni atatueleza kidogo jinsi gani msiba wa Mzee Majuto umekuwa pengo kubwa kwenye tasnia ya uigizaji na uchekeshaji kwa ujumla. Kaka, habari?
Nzuri tu, habari za leo.
Salama kabisa. Msiba wa mzee wetu Mzee Majuto umekuwa pigo kiasi gani kwenye tasnia?
Kiukweli ni pigo kubwa kwa sababu ukianza kuweka listi ya wazee ambao wametangulia na ndio washauri wetu ni kubwa, kina Mzee Kipala, kina Mama Mbiliki, kina Mzee Kwagu, kina Mzee Jongo na sasa kina Mzee Majuto. Kwa hiyo ni wazee wanaondoka, ambapo sisi wenyewe pia tulifuata nyayo zao na wao ndio wamekuwa washauri kubwa kwetu. Sasa kwetu ni pengo kubwa sana. Yes.
Kwako binafsi Mzee Majuto ni nani?
Ni siwezi kumuita baba, ni mbabu, ni babu yangu. Babu yangu kwa umri, babu yangu kwenye fani na kila kitu.
Na vitu gani sasa tasnia kwa ujumla inajifunza kutoka kwa Mzee Majuto? Vitu gani ambavyo amewaachia ambavyo vimekuwa kama alama kwenu?
Mzee Majuto ni mtu mwenye upendo, anacheka na kila mtu, na nafikiri hilo ni kubwa zaidi kwa sababu katika maisha anahitaji upendo, unahitaji kufurahi na kila mtu. Kwa hiyo hilo kubwa ndo ametuachia, lazima tulienzi.